Mimi nafikiri hii elimu ya chakula na lishe ingefundishwa mashuleni tena tangu primary level, kwa sababu kwenye mashule itakuwa rahisi sana ile information kukaa kwa watu walio wengi au kufikia watu walio wengi. Zamani nakumbuka kwenye syllabus zetu tangu hata primary school kulikuwa na masomo yanaitwa domestic science. Sasa masomo kama hayo, domestic science ilikuwa inahusisha mambo mengi, kufua, kupika na kadhalika. Sasa tunapokuja na kipengele hiki cha lishe, kwa sababu majumbani mwa watu kila siku chakula ni uhai, na wewe mtu ni hicho unachokula. Mimi nategemea au ningeomba serikali kama ingeweza ikasisitiza sana hii elimu ya chakula na lishe kwenye level ya tangu primary hata vyuo vikuu. Ukiangalia vijana wetu wanaathirika sana na ulaji ambao sio sahihi. Wanakula chakula cha rahisi, okay sawa, lakini wanakula nini? Wanajaza tumbo tu. Utasikia wanakula chips, mabaga, manini, ndio vyakula vyao. Lakini ukweli ni kwamba zaidi ni kujaza tumbo. Ni vitamu ndio hivi vyakula vya hivyo, lakini kwa bahati mbaya ni kama wanajaza tumbo.